Yep. So kama nilivyokuambia niko mtaani leo napita pita zangu hivi na hivi, pilika pilika za hapa za pale, si unajua kama nilivyokuambia niko katika Mwanahabari Media kule kipengele cha YouTube. So tu subscribe kwanza, mambo yatakuwa konki na konki zaidi. Ila katika pita zangu kama nilivyokuambia, si unajua nipo katika duka fulani vile vipodozi, nipita nimeona duka kali hapa, niko na inakuwaje yani, nisiingie hapo, unajua sijakaa kiwa kisana. So kwanza ni ile maswali na mtu ambaye anauza cosmetics hapa. So nimekuja leo kujuzana naye habari za hapa na hapa, anipe changamoto za harakati zake na maisha yake ya hapa katika cosmetics hii. Sijajua inaitwaje, na zinaita nijibu. So tulee good time leo. Oh, vipi bro?
Niambie kiongozi.
Dash kabisa.
Karibu sana.
Bwana, nimepita pita huku Kisevure nini, nikaona mbona kuna cosmetics kali pale, kwanza nipite kwanza. Unajua nile maswali na wewe. Bwana, nimepita hapa bado hujaweka brand.
Bado.
Inaitwaje cosmetics mzazi?
Ili muda si mrefu nitaplani kama Baharia Cosmetics, nitatumia jina langu kwa sababu ni popular, ni jina ambalo linauzika lenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nitatumia jina langu, ninahisi linajitosheleza kabisa kuita Baharia Cosmetics. So far sasa hivi hata Instagram account yangu ambayo nimefungua naita Baharia Cosmetics. Natumia hii ili kuweza kupata wateja wapya na wale wa zamani pia katika biashara yangu.
Kwa nini Baharia Cosmetics mzazi?
Baharia Cosmetics kama nilivyokuambia, unajua Baharia ni jina kubwa.
Yeah.
Nakumbuka hata mimi nilipokuwa nasoma chuo watu wengi walikuwa wananishangaa kwa naitwa Baharia. So nikaenda kumuuliza babu yangu, hivi babu, kwa nini naitwa Baharia? Alichonijibu cha kwanza akaniambia, bwana, popote utapoenda utakuwa maarufu. Kwa hiyo alichonijenga moyo kwamba hili jina ni kubwa. Kwa hiyo hili jina nitapolitumia kokote nitapata umaarufu, na kama nitalitumia kwenye wateja basi nitapata wateja wengi, kwa sababu nitakuwa najulikana sana kwenye biashara zangu. Na sababu imenipanda kidogo.
Hivi hapa katika Kisevure yani basi duka kama ile, kuna duka lingine kama ile ambalo uliona wewe kama wewe labda.
Maduka yapo, siwezi kusema hakuna maduka yapo, sema tu unajua unapokuja kuinvest, unapokuja kufanya biashara katika sehemu husika, unabidi ujipange na uangalie mipango yako na watu wako. So far mimi nilipokuja hapa nikatizama watu hapa wanafanya biashara vipi, maduka yao yakoje, biashara zao wanauzaje. So far na mimi nikaangalia nikaona sasa inabidi nije kitu tofauti. Ndio maana umetembea maduka yote Kisevure, nimekuwa duka langu ni kubwa, duka zuri kama unavyoliona, duka linavutia. Kuna kila kitu kosi, na ushindi mpaka la shilingi 50 mpaka 70 na ushindi mpaka 100,000 ambao Kisevure hapo uzipati, lakini kwangu utazipata. So far kuna watu wengine mpaka wa Mbezi, Mlimani City huko nilisoma nao chuo kikuu, bwana ni DM ananipigia simu, bwana tuletee hichi kitu.
Kweli mzazi.
So far naweza kukuonyesha watu wengi sana hapa ni wamekuwa wazuri, wamepona magonjwa yao ya ngozi kwa kutumia duka langu na bidhaa zangu, kwa sababu hakika ni original na ni safi kabisa.
Ili brand mzee wangu, unajua pande za Kisevure duka kama ile unajua limekaa safi sana. Hivi kuna mtu wote maarufu aliyokuja kuchukua hapa issues za nanile za vipodozi?
Kabisa. Yeah. Ni mtu ambaye hakika ni maarufu nilikuonyesha hapa ni Nandi, mdogo wake. Mdogo wake Nandi ni rafiki yangu.
Ndio wake Nandi.
Amekuja na yeye anakatokea Mbezi, so amekuja kuniunga mkono, aliniona mtandaoni. Lakini amekuja ameniunga mkono. Unaweza kama una Instagram unaweza ku follow Second Heaven Cosmetics, ukaingia pale ukamuona. Ni alikuja kuniungisha na akapata bidhaa bora na akaniletea rafiki zake wa chuo kikuu. So sisemi kwa hivi ili nivutie wateja, lakini nasema kweli nina bidhaa nzuri, na wewe mwenyewe upo hapo umepita katika harakati zako umeona kwamba nina bidhaa nzuri na bora kabisa na salama.
Yeah. Bwana mzazi, unajua katika wateja kuna wa kiume na wa kike au vipi?
Ndio.
So hivi katika wateja wa kiume na wa kike hivi ni mteja gani ambaye anaongoza zaidi hapa kwako? Ni wa kiume au wateja wa kike mzazi?
Unajua biashara ambayo ukiona amesimama mwanaume basi wateja wengi ni wa kike.
Yeah. Wateja wengi ni wa kike.
Ya, ukiona mtu duka la cosmetics ameweka mwanamke, itapata changamoto sana. Unajua kwa sababu gani? Kwenye biashara tunaamini kwamba wanawake wanakia na changamoto wao kwa wao. So far katika biashara kama hii wateja wengi ni wanawake, na wanawake wanatakiwa waongee vizuri. Unavyo approach wewe kununua bidhaa zako. For example, nataka mtoto wa kike anunue kama hii hapa.
Yeah.
Mimi nauza shilingi 3,000 kwa sababu ni original. Lakini na jinsi gani ninavyo approach, lazima nitambembeleza, nitampa lugha nzuri, lakini wanawake hawawezi. So far wateja wangu wengi ni wa kike na wanavutiwa kuja kununua kwangu mimi kwa sababu na kauli nzuri na na bidhaa nzuri pia.
Bwana ipo konki sana mzazi.
Nashukuru.
So tumekula naye good time leo. Bwana hapa ni Baharia. Unajua nimekalili jina ambalo atakuja kulitumia hapa mzazi. So katika kazi hizi bwana, hivi una muda gani kwa hizi kazi?
Kabisa kabisa. Kwa kweli nisiwe muongo kwa sababu sina muda mkubwa toka nimemaliza chuo kikuu University of Dar es Salaam pale, na mwaka kama mmoja na miezi 8 ndio niko hapa.
Yaani una muda gani hapa?
Na miezi 8.
Mwaka mmoja na miezi 8.
Although kwamba tuna branch nyingine na branch nyingine Kariakoo na branch nyingine Tandika. Hii ni kama branch tumekuja kuifungua. Kwa hiyo nimekuja kuangalia soko hapa likoje, nimeona kwamba kumbe kuna soko nzuri. Ni the matter kwamba ulete bidhaa nzuri. Kwa hiyo sina muda mrefu.
Na mwaka mmoja na miezi 8, lakini Kisevure hapa nafahamika sana na wateja wangu kutoka Kigamboni, Mkuranga, Mbagala, watu wanatoka mbali huko Mpela wanakuja kwangu kwa sababu wanajua nina bidhaa nzuri sana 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 ya chini safi.
Bwana mzazi, umesema kwamba matawi yenu yako matatu, si ndio?
Ndio.
Kariakoo wapi na wapi?
Kuna Kariakoo ambao ni main branch, alafu kuna Tandika hilo ni sub branch, na hii hapa Kisevure Mbagala hii nao ni sub branch.
Yeah. Unajua sasa hivi kuna washikaji wanakusikiliza au vipi? Alafu washikaji wao hawana ajira hapo tu kitaani, si unajua?
Ndio.
So kama mtu labda akasikia hivyo atakuajiriwa katika hicho kitengo, ina sifa gani labda?
Unajua watu wengi wa zamani na sasa hivi ni tofauti kaka.
Yeah.
Zamani watu walikuwa wanafanya biashara kwa kujitolea. Mfano mimi nimemwajiri mtu kijana mwenzangu, nimemshika mkono. Zamani watu walikuwa wanafanya biashara kwa kujitolea. Yaani wewe unapokaa dukani kwangu usifanye ukafaidika 100%. Na kwanza jijenga uaminifu, yule unayefanya naye kazi ya kuamini. Ushanielewa kampuni. Mimi hata nikiamua nikulipa wewe kwa mwezi 200,000 na hakika haitakutosha. Lakini wewe una mimi tumeishi vipi? Tumeshibana vipi? So far watu wa zamani walikuwa na uwezo wanajenga uaminifu, tunasema ni trust. Wana build trust, yani watu wanaaminiana. Through that mtu unaweza kukaa na mtu mmoja kwenye kazi yako kama miaka 5. After then mwenyewe utaangalia, I say step niliyopiga katika biashara ni kubwa. Je, huyu mtu ambaye amenisaidia kwenye biashara yangu namtoaje? Unaona, unafungulia biashara yako, unanunulia kiwanja, naye anatoka. So cha muhimu watu kuajiri, na mimi kweli nataka kuajiri watu, lakini sasa tunaangalia whom will you employ, yani utamwajiri nani? Kwa hiyo tuna katika harakati zetu tunaangalia watu ambao wana vigezo, mtu awe mwaminifu, awe na kauli nzuri, umeona, hivyo vitu vya msingi sana sana sana. Lakini sana sana na wawe wa kiume, kwa sababu biashara zetu kama nilivyokuambia wateja wengi ni wanawake. Kwa hiyo ina maana kwamba muuzaji lazima awe mwanaume. Kwa hivyo ndio.
Yeah. Bwana, nitamani sana kuwa hapa kule na story, unajua leo na enjoy kule na story kwa sababu najifunza baadhi ya vitu au vipi mzee baba? Ila na swali lake la mwisho kwake, si unajua na swali la mwisho la kumuuliza kabisa. Hivi ulishawahi kufanya kazi chini ya bosi fulani?
Hapana, yani katika kitu ambacho siwezi kukifanya kwa sababu mimi bwana hapa nina cheti changu cha chuo kikuu kipo kwenye kabati. Sijaamua kukitumia katika nyanja mbalimbali kwa sababu najiamini kwamba I have a lot, nina vitu vingi. So I don't want to be employed, sitaki kuajiriwa. What I want to employ people na just help my fellow youth, vijana wenzangu, and to use opportunity which I see in the society, na nitumie opportunity ambazo naziona so that to create opportunity to the others, ni tengeneze fursa kwa wengine. Kwa hiyo kwa kweli kitu ambacho sikitaki, sipendi kufanya kazi chini ya mtu. Sio kwamba sitaki kuajiri, hapana, no. Ila naamini nina vitu vingi sana vya kuvifanya ili mali niweze kusaidia vijana wenzangu na kumsaidia haya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Tufanye kazi vijana hapa, kazi tu. Kwa hiyo through that nikipata mimi najua nitawasaidia wenzangu na wote tutapiga kazi ili tuunge sera ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu.
Bwana mzazi, ni Baharia Cosmetics, so that Joe hapa. So kama uko Masaki, kama uko Mbezi, kama uko Ilala, kama uko Sinza, yani wewe panda gari lako tu. Unajua nauli sio, unajua sasa hivi nauli zimepunguzwa. Shuka hapa Cosmetics. Unajua sawa huko kuna maduka, ila huku kuna maduka zaidi. Shuka pale za Kisevure hapo ile good time ya vipodozi, au kisha uwake kidigitali mzazi, au vipi na chao.